Jina yangu mimi naitwa John Makori Akea. Kwa hapa leo nimefurahia sana. Hii maji imetusumbua mara mara mara, hata tumejaribu kuwaomba wa mzee watusaidie daraja, hawajai kutusaidia. Hapa ndo watoto wanapita wakienda shule. Tuko na shida sana na hii daraja sana, hata sisi wenyewe hapa ndio tunapita tukienda soko, tuko na shida na hii daraja. Leo siku ya leo hata nimefurahia sana, Mungu ametusaidia, mwenye alitupea hii daraja, hata Mungu amubarikie sana. Kwa hivyo sasa nimefurahia kwa upande yangu, hata watu wengi wamefurahia, hata watoto wanaenda shule leo wamefurahia sana. Kwa hivyo sasa tuendelee, hata mwenye alitusaidia Mungu amubariki.
Na labda mnataka kulipwa kwa kazi yenye mnafanya saizi.
Sasa kwa vile mimi sitatumisia watu wote wenye wanapita hapa, lazima mimi nipewe pesa yenye naenda kujisaidia nayo, hata kununua sabuni. Si unaona vile sasa ninajichafua hivi. Sasa nipewe hata ya kwenda kununua hata chakula kwa nyumba, kwa sababu kwa nyumba yangu nanunuanga kwa chakula kwa kibarua vile sasa ninafanya namna hivi.
Okay, mkiwa mnatembea kutafuta kura, jameni, mkumbuke zile miradi ambayo mmekuwa mkiambiwa mapema, sababu mradi kama huu tumekuwa tukiandika katika wakati mnapokuwa mkipita mkiuliza kura. Hivyo mradi kama huu na miradi kama barabara na miradi zingine ziko nyingi hapa kama kwa kijiji yetu hapa. Tafadhali naomba mkumbuke sana, mkumbuke watu ambayo wale wamewapatia kura, wamewachagua ili muweze kuwafanyia kazi.
Kunafanya public participation kwa hizi vijiji wakati wanafanya hizi vitu kama hizi?
Ndio inakuanga. Kwa hivyo si ati hawajui, wanajua, they know already, but hawatendi. Wanajua vizuri sana hatuna barabara, daraja hatuna, lakini public participation inafanyika, lakini hakuna tendo linafanyika hata moja.
Asante.
Kwa majina naitwa Sakari Nyakwara Kirara. Hii daraja imetusumbua sana, hata wakati nilikuwa navuka na marura na wheelbarrow, wheelbarrow yangu ilianguka kwa mtoni ikaenda na maji. Nilienda kuikotea huko chini, lakini hata simu nilikuwa nayo kwa mfuko ikaenda. Sasa nafurahi sana kwa siku ya leo vile hii msaada imekuja hapa kutusaidia, nashukuru sana. Asanteni.
Pengine unahisi kwamba mchango huu, mradi huu, ni nini utaambia baadhi ya wabunge kabla hawajafanya miradi waweze kufanya nini kabla hawajafanya miradi, kwa sababu kuna miradi muhimu ambayo wanafaa kufanya kabla ya ile ambayo wanafanya.
Wakati wanafanyanga campaign, tunawapea mawaida yetu, tunataka barabara daraja kama hii tunawaambiaga, lakini wanapeleka polepole, hawashughuliki mapema. Sasa nashukuru sana kwa hii mambo imekuja leo hapa.
Wakati daraja imetengenezwa, ni kipi kile kikubwa ambacho unahisi wewe kama mzazi ama mkazi wa eneo hili litakuwa limesaidia?
Hii daraja sasa itasaidia kama watoto wanavuka vizuri. Tuko na shule hapa juu, tuko na soko huko, tuko na kanisa. Sasa itasaidia na wamama wakongwe wanao wanapita vizuri sana.
Labda maneno yako kwa muhisani yule ambaye amejitolea na kuhakikisha kwamba mnapata daraja hapa.
Nashukuru sana kwa hii usaidizi ambayo ametoa.
Kama ni MCAs wa huku na kule ng'ambo, tumewahi waulizia hii daraja na hakuna hata mmoja amewahi kuja karibu ili atusaidie kwa hii daraja. Lakini leo hii nimeona miujiza ya Mungu, na kwa hayo ninashukuru sana tena Mungu wa mbinguni apate kuwarudishia kwa ajili hayo. Watoto wetu wakati maji yamefurika hapa, inabidi waende mahali tunaita Getumo ama Mogonga ndio wakuje kwa shule. Sisi huwa tunatoka hapa ng'ambo kwenda kanisa hapa, inabidi tusunguke ama tuache kwenda kanisa kwa ajili ya maji. Maji huwa yanapita kwa uwanja, unaona hapa mahali tumesimama kote inakuwaga ni maji mpaka kule juu mpaka kule ng'ambo. Sasa huwezi jua mtoni uko wapi. Hata hii daraja kuna wakati huwa inasombwa na tunarudi tunaweka ingine. Hayo ni changamoto nyingi sana tumewahi pitia kwa hii daraja yetu. Maji yenye tunachota ya kunywa ni hapa ng'ambo. Wamama wetu kutoka hapa ng'ambo ni hii daraja tu ndio wanapitia kwenda soko. Sasa tunashukuru kwa ajili tutapita taratibu Bila wasiwasi yoyote. Na mkienda huyu mwenzetu mwenye amewahi fanya hii, mwende mumwambie Mungu wa baraka apate kumnemezea neema kubwa kubwa, sio ndogo ndogo. Na kama kuna mwenye atahitaji tena kutengeneza hata hii njia ifike kwa barabara, tutashukuru pia. Ni asante.
Nchabo, mimi ni mkazi wa eneo la Bobasi constituency, Nyamache sub county na kijiji ni Bondonya, ambao ukiangalia eneo pale ndio mimi natoka, na hii ni eneo lingine, tuko katika hii sehemu nyingine. Kile ambacho ningependa kusema ni kwamba kushukuru sana wale ambao wamekuja kutusaidia. Tunasema asante kwa mwenzetu Eric Omondi ambaye huwa sometimes tunamuona kwa radio, kwa TV. Tumeshukuru sana kwa sababu amefika hapa siku ya leo, tunashukuru sana. Hii kile kitu ningependa kusema ni kwamba hii daraja yenye mnaona hapa imekuwa kwa siku nyingi, tumekuwa kama ndoto kwetu, kwa sababu watu wengi sisi tukiwa wadogo na mababu zetu wakiwa, daraja hii ilikuwa ni maame kwamba ilikuwa inasongezwa wakati mvua imenyesha, inachukuliwa tena inasongezwa. Hii ni nafikiri ni daraja ya sita sasa, na tulipokuwa wadogo hii daraja ilikuwa inatusaidia kuvuka tukienda shule na tukirudi. Kwa hivyo tunashukuru sana ambao wale ambao wamekuja wametuonea huruma, tunashukuru sana, na hii daraja itatusaidia mambo mingi katika biashara na katika hata mambo ya marriage, kwa sababu hizi jamii mbili huwa zinafanya uwiano katika mambo na ndoa. Tunashukuru sana, mkienda mwende na Mungu, na tumesema ni asante sana, na mkitaka kusaidia wengine wasaidieni kwa sababu nyinyi mnakuwa na uwezo.
Sawa.
Nami kwa majina mimi naitwa Christopher Nyabuto Nyandwaki toka hapa Mombasa. Kitu mimi naenda kusema, mwenye ameleta hii daraja kututengenezea hivi, amefanya kitu kingine ya maana kabisa yenye ambaye haiwezi sahaulika. Tena kama ni uwezo, ajaribu kuuliza kama ni ugavana, kama ni president, huyo atapewa kilazima bila kuogopa. Tena kitu ya tatu mimi naenda kusema, hii daraja imechukua watu wengi sana, mmoja wao ni mimi. Maji nilianguka ndani ya maji, alafu nikaenda kukamatiwa huko chini, na mwenye alinichukua alikamata mimi anaitwa Sakayo Josia. Kwa hivyo mimi nasema hii daraja imechukua watu wetu wengi wakati wanavuka kutoka ng'ambo hii wakivuka pande hii. Mwenye ametengeneza hii daraja anaendelea kutundia. Mungu ambariki, aendelee kumbariki mpaka dakika ya mwisho, tena akuje kuuliza ugavana wakati mwingine, hata ataona watu wengi hapa mpaka wasangae. Chenye mimi naenda kumaliza nisema, hata mimi kama ningekuwa karibu ningeendelea kukua mmoja yao ya kutengeneza hapa hiyo simu ningelima, lakini sasa sikuwa karibu, nilikuwa nafuata watoto wa shule. Hayo yote nimesema, si Mungu anibariki.
Achandekire amatuko amange, edaracha eye, tokorairani ritang'ani mbuya mono, ase eng'encho abana baito nabo bagoeta, abanto bairiru, nabo tokoenda echiro yaito ya mogonga, tokorosia endagera yaenda yairwa na omogonga, bono amache aya atochandete, mbuya mono ase ogocha gotokonya, amatuko amange twachandekire. Ase igo mbuya mono naende mbuya mono, Mungu awabariki, tena awabariki.
Ni nyinyi wenyeji.